Agano Jipya siku ya 10, jumla ya siku 26. Alama za urambazaji. Katika mkutano mkuu wa Yerusalemu, hati rasmi inayosema ya kwamba Wayahudi na wa Mataifa wanaokolewa sawa kwa imani katika Yesu ilikusanya na kukabidhiwa kwa kanisa la Antiokia. Niliamua usifungwe na sheria. Unaweza kuokolewa ukimwamini Yesu tu. Kanuni za kidini si kitu. Tukio lilitokea ambalo Paulo alimpa udhuru Petro, mkuu wa kanisa la Yerusalemu, kwa sababu Petro ambaye alikuja kuwatembelea waumini wa Antiokia ya Shamu hakula pamoja nao, bali aliondoka kana kwamba amekamatwa wakati watu wa Yakobo walipofika. Tunaona kwamba haukuwa mchakato rahisi wa uongofu kwa watu wa Wayahudi ambao waliishi na njia ya kufikiri ya Kiyahudi kuwa Wakristo. Kwa kuongezea, kabla ya kuondoka kwa safari ya pili ya umishonari, Paulo atengana na Barnaba juu ya suala la kumchukua Marko, Yohana na Paulo amempeleka Sila hadi Tarso, na safari ya pili ya umishonari inaanza. Katika njia ya kwenda Siria na Kilikia, kinyume na safari ya kwanza, Timotheo ajiunga nasi katika Listra na pia atoa matokeo ya kusanyiko kuu ya Yerusalemu. Kanisa la Galatia linapitia uamsho. Walitaka kwenda Efeso lakini Roho Mtakatifu akawazuia, hivyo wakaishia kuelekea Makedonia ambao Luka alijiunga nao Troa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 11. Na tuaminia neno sisi. Baada ya kuanzisha makanisa ya Filipi na Tesalonike, aliondoka Tesalonike ili kuwafuata Wayahudi na kufika Beroya, akiwaacha Sila na Timotheo kubaki Makedonia. Huko Paulo akienda Akaya. Paulo anaacha nyumba maandishi ya awali ya mahubiri ya kisheria ya Areopago huko Athene. Alikuja Korinto akakutana na Prisila na Akila na kuanzisha kanisa la Korinto. Timotheo na Sila pia wanashuka chini kusikia habari na kuandika barua kwa kanisa la Tesaloniki. Amen.